Washinde warudi na ndoo ili mpate pointi 3.
Sisi hatuna hilo kwa sababu kombe la hili la ligi kuu amejua hawezi kulibeba. Sasa anawapeleka watu sasa kule. Anawapeleka kule. Kule hawezi kubeba. Tufanye ndo kapita sasa. Kakutana na Berkane huyo. Tufanye wewe Mangungu ndo umepita baba. Umeelewa vizuri? Berkane yeye kazi yake kuchubua tu. Hajali chochote. Kazi yake yeye anaingia uwanja ule. Kapigwa ndogo 4-3. Kapigwa ndogo sasa tufanye Simba kaenda na Berkane. Kafungwa magoli 4, alafu akarudi kule akaja hapa. Simba huyo anaweza pale akamfunga Berkane goli 5.
Lakini Simba anamalizia kwa Mkapa, na kwa Mkapa historia yake tunaijua.
Nisikilize, hakuna Simba nambari zako Mkapa.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Nisikilize, Simba hakuna nambari zako Mkapa. Umeelewa vizuri? Kwani mechi aliyotoka Simba katokea wapi? Si kwa Mkapa hapo hapo. Unaona bana? Nani Kaizer Chiefs amenitolea wapi? Si hapo hapo. Umeelewa? Ameenda kule kaja kumaliza hapa kwa Mkapa saka 23. Ulisonga amenitolea wapi? Unaona Makirikiri amenitolea wapi?
Labda ilikuwa Watanzania hawajaitolea macho, lakini ligi hii sasa hivi wanaitolea sana macho.
Usiniambie hajatolea macho. Usiniambie hajatolea macho. Simba sasa hivi anawavunja kuni, hana wachezaji. Timu naiona inahitaji atoke mtu aingie mtu. Alafu Chazi au akaumia bado wao wanang'ang'ania kwa sababu hakuna mtu. Kuna nani pale nje wa kuingia pale? Umeelewa vizuri? Hii timu inaenda kinkanda mkanda. Magoli kama yale. Labda tuambie huu mpango wao kwamba ameongea na Kafu yule Mudi kaonga huko ndo wafike katika hatua hizo, kwa sababu tunaona pale yule Mwarabu refa huyu Mkongo aelewe anataka kukataa lile goli, yule Mwarabu kamwambia kaweke tu pale kabisa, kamwambia nenda kaweke tu. Wewe hujaona ile clip? Hujaona ile clip? Kamwambia kaweke tu pale. Umeelewa vizuri? Maana yake labda tuaminishe kwamba amejiandaa kwa upande huo, sio kwa kiwango. Lakini mimi nawaambia kombe kulileta hapa, kombe kulileta hapa, kalishindwa Yanga Afrika. Hapa atakuwa wa kwanza kuleta kombe hili ni Yanga Afrika. Akilileta hapa dunduka, akilileta dunduka. Tunza clip, akilileta dunduka, mavi pale ndo 800.
Sawa, weka nukta. Weka nukta hiyo, ndicho ambacho anachokiahidi mzee wa Kilinge kuwa kombe hapa Simba Sports Club hawana ubavu wa kulileta. Si maneno yangu, ni maneno ya mzee wa Kilinge. Mimi naitwa Mpinga Shari na hii ni JUMBA TV, habari kiganjani mwako. Shukrani.